Watanzania wenzetu wameuawa, wengine wamefungwa magereza, wengine wamepotea, tukajikuta taifa linazalisha watu wasiojulikana. Watanzania wamekuwa masikini na wamekuwa wahanga ndani ya nchi yao. Mimi mwenyewe nilikwenda gerezani mara kadhaa. Asanteni kwa namna ambavyo mliniombea. Wengine mlinitembelea gerezani, wengine mlinililia, na mimi niliwapenda na kuwalilia wote. Hakika ninyi ni mashujaa. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wa Tanzania, kama kuna kipindi ambacho Mungu aliamua kutufundisha ni kipindi cha miaka 7 iliyopita. Umasikini wa Watanzania wa kawaida umeongezeka mara mbili. Ukienda nchi yetu, mikoa yote, kuna kilio cha umaskini. Wakati serikali yetu inashindwa kutengeneza sera bora za kuhakikisha ustawi wa wananchi wetu wote, Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni klabu ya kundi la watu wachache wanaotumia rasilimali za nchi hii kujinufaisha wao na familia zao, na wanashindwa kuweka sera sahihi za kuhakikisha ustawi na maendeleo ya wananchi wote katika ujumla wao. Leo tuna miaka 30 ya vyama vingi katika nchi yetu. Miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu. Tulisajili vyama zaidi ya 20. Vimekufa kimoja baada ya kingine. Ukitembea Tanzania leo, chama peke yake cha upinzani kilichobaki ni chama gani? Sijasikia ni chama gani? Ni kwa sababu viongozi na ninyi ndugu zangu tulikubaliana tusimame imara bila kujali madhara na maumivu tunayopitia. Vyama vya wenzetu vilifyata mkia, vikapiga magoti, vikaamua kuwa wateja wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tulikubali kifungo, tulikubali risasi, tulikubali kuumizwa, tulikubali kufilisiwa, tukasimama imara kama viongozi jasiri wanaotetea chama makini ambacho ni sauti ya Watanzania wote. Leo tumejenga chama ambacho ni kauli ya umma, ni kauli ya Mungu. Ndugu zangu wa Rukwa, nimesema nchi hii imejaa kilio cha umaskini. Sio Rukwa peke yake. Ukienda Arusha wanalia, ukienda Mwanza wanalia, Kilimanjaro wanalia, Pemba wanalia, Unguja wanalia, Morogoro, Iringa, Mbeya, Mtwara, kila mahali nchi kuna maskini miaka 60 baada ya uhuru. Na Watanzania mnaona ni mambo ya kawaida, hampati hasira kwa namna ambavyo Watanzania wanateswa kwenye nchi yao. CCM hawastahili kupata hata kitongoji kimoja cha kuongoza nchi. Wameua vyama vingine vyote, wameshindwa kuiua Chadema. Na hakika wananchi wa Rukwa hamtaruhusu chama hiki kife. Chama hiki ndio kauli yenu, chama hiki ndio dira yenu. Na msikae Rukwa mkasema Mbowe fanya, mkasema Msigwa fanya. Lazima kila mmoja wetu ajiulize anakuwa vipi balozi wa kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Tunahitaji sauti ya pamoja. Tunahitaji kushikana bega pamoja. Kila mmoja ajiulize yeye kwenye mtaa wake amefanya nini kuwa balozi wa mabadiliko katika nchi yetu. Sio mnasema Mbowe njoo tukomboe baba, Mbowe tuvushe. Niwavushe wapi? Ninyi mnivushe na mimi niwavushe na wenzetu tuvushane. Sisi wote tujenge chama chetu. Ndugu zangu.
Nazungumza nikitambua kwamba nazungumza na Watanzania wote na hata wasio Watanzania. Lazima tujiulize kwa makini, ni kwa nini bado nchi yetu ni masikini? Mwenyekiti wangu wa mkoa Mzee Kuo anasema mkoa wa Rukwa unaongoza kwa umasikini. Tangu nimetoka Tunduma mpaka nafika Sumbawanga, ardhi nzuri mpaka naona wivu. Kwetu sisi hatuna ardhi tena. Mkoa wenu una maji, mkoa una ardhi bora, una mifumo mizuri ya mvua, eti unaitwa ni mkoa wa kimasikini kweli? Kama kuna mikoa inayostahili kuipa CCM adhabu, mkoa wa Rukwa lazima ungekuwa mkoa namba 1. Lakini kama watu wa Rukwa mnaweza mkamchagua mbunge kama Yeshi, mtaendelea kuwa maskini hivyo hivyo mpaka siku tutakapojitambua, tujue nguvu yetu ya umma katika kubadilisha mustakabali wa nchi yetu. Umasikini wa nchi yetu ni wa kujitakia, na ndiyo sababu Chadema tunasema chimbuko la nchi yetu ni mfumo wetu wa utawala. Tuna watawala ambao hawana mbinu, wameweka mfumo wa kikoloni ambao haumpi nguvu mwananchi wa kawaida. Ndio sababu leo rais wa nchi ni kama Mungu mdogo. Rais wa nchi amepewa roho za wananchi zaidi ya milioni 60. Tuna mfumo wa kweli kweli ambako rais anatukuzwa kama Mungu. Ukikaa na watu wa CCM wanavyomtukuza rais utafikiri kama Mungu kadogo, kwa sababu tuna katiba imempa rais mmiliki ya roho zetu watu milioni 60. Tuna katiba ambayo imemrundikia rais madaraka yote anayotaka kwenye nchi hii. Ukisikia kila mmoja anasema rais tusaidie, atusaidie nini? Chadema tumesema ni lazima tubadilishe katiba ya nchi yetu, na miongoni mwa mambo ya msingi tunayopigania katika taifa hili na kwenye mabadiliko ya katiba ni kubadilisha mfumo wa utawala wa nchi yetu. Tuwe na viongozi wanaojali wananchi, tupunguze mamlaka ya rais, tupunguze mamlaka ya serikali kuu, tupeleke madaraka kwenye serikali za wananchi. Wananchi wawe na uhuru wa kuamua hatima ya maisha yao. Leo utasikia kuna mkuu wa mkoa wa Rukwa. Wakati wa ukoloni, Malkia wa Uingereza alikuwa anamteua gavana anakuja kuongoza na kutawala Tanganyika. Anatawala Tanganyika kulinda maslahi ya Malkia Elizabeth aliyoko Uingereza mkoloni. Leo tuna mkuu wa mkoa, wako nchi nzima wakuu wa mikoa hawa wanawakilisha interest za nani? Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanasimamia interest za nani? Wanasimamia interest za serikali, sio za wananchi. Hii ni nchi ya ajabu kweli kweli. Tuna mifumo ya utaratibu wa uchaguzi. Mnachagua viongozi ambao hawana mamlaka, na kuna viongozi wanaoteuliwa na rais, hawa ndio wenye mamlaka. Kwenye nchi za wenzetu kama Kenya hapo hakuna kiongozi wa serikali ambaye hatokani na kura za wananchi. Kiongozi yeyote awe ni governor, ambao ni kama wakuu wa majimbo kule Kenya, wanachaguliwa na wananchi. Na Chadema tunasema katika mabadiliko ya msingi ya sera zetu na sera za nchi yetu, lazima viongozi wote watokane na kura za wananchi. Analetwa mkuu wa mkoa hapa, watu wa Rukwa hawamjui, hawamjui historia yake, haijui historia ya Rukwa, hawajui mila zenu. Anaambia mimi hapa ndio fulani, ndio RC mkuu wenu wa mkoa, mkuu wenu wa mkoa. Sitaki kwenye mkoa wangu niwaone Chadema.
Mkoa wako, mkoa wewe. Analetwa DC naye hamumjui, hamumjui historia yake, hajawahi kuwaomba kura, hajui mila zenu, hajui utamaduni wenu, hawajui wazee wenu, hajui historia ya Rukwa. Mimi ndio DC wenu na katika wilaya yangu hii sitaki niwaone wanawake wavivu wavivu. Mama wewe unaendesha shangingi, wavivu utawajua wewe. Kwa hiyo tunasema tunataka nchi hii tukaibadilisha katiba. Viongozi wote wanaongoza watu watokane na kura za wananchi. Rukwa mnasemaje? Mnataka hiyo ama mtaki hilo? Huu msiba wa umaskini lazima tumalize. Na njia ya kumaliza msiba wa umasikini ni lazima tuwapumzishe CCM waondoke kwenye madaraka. Kama tunafikiri kuna miujiza ambayo CCM wataweza kubadilisha nchi hii, tutasubiri miaka mingine 100. Tutamaliza maisha yetu, watoto wetu watamaliza maisha yao, nchi itaendelea kuwa maskini. Lazima Rukwa tujitambue. Na kazi ambayo tunaifanya Chadema leo ni kazi ya kuliamsha na kuliunganisha taifa la Tanzania. Bado kuna watu wengine ndani ya Chama cha Mapinduzi wachache wana akili, lakini tatizo ukishakuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi lazima uwe chawa, kwa sababu kwa mfumo wao ulivyo ni lazima wakati wote unampigia rais magoti. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, wakati wote ni kumpapatikia na kujikomba kwa rais ili akufanye mkuu wa mkoa, akufanye mkuu wa wilaya, akufanye balozi, akufanye jaji. Rais anagawa vyeo miaka yote tangu anaingia madarakani mpaka anaondoka, anagawa vyeo tu. Anateua mwenyekiti wa bodi, anateua sijui mkuu wa kitengo gani. Kwa hiyo watu wote ndani ya Chama cha Mapinduzi hawana uhuru. Ndio sababu tunasema sisi tunajenga chama ambacho hakimtukuzi Mbowe wala hakimtukuzi kiongozi yoyote. Tunataka kujenga chama cha watu wanaojitambua, tunaotambua haki za wananchi wetu, tukiamini kwamba chama chetu kinajengwa katika sera kuu ya uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu. Hayo ndio mambo makuu ambako chama hiki kinachokiongoza Mbowe anasimamia. Uhuru wa watu. Tunataka tujenge taifa la watu huru, sio taifa la machawa. Tunataka tujenge taifa la haki. Haki kwenye mahakama, haki kwenye ibada ya kiimani, haki kwenye mahakama, haki kwenye uchaguzi. Nchi itawaliwe kwa haki, kwa sababu wanasema na Biblia na maandiko yanasema haki huinua nini? Haki huinua taifa. Lakini tunataka chama cha kujenga demokrasia, kwamba tuongozwe na wale watu ambao tunataka watuongoze, wananchi wanataka wawaongoze. Tumeona chaguzi za aibu nchi yetu. Mwaka 2019 CCM wameiba uchaguzi wa vijiji vyote na mitaa yote. Ujinga gani huu? Leo Watanzania wote wanaongozwa na watu ambao hawakuwachagua. Maendeleo yatapatikana wapi? Inakuwa ni nuksi kwa taifa. Mwaka 2020 uchaguzi wa aibu. Na ndio sababu na Mungu akatoa adhabu yake.